Inapanda kwa ajili watu wasisahau, hii ni timu ambayo
Imekwenda kutokea. Hatim, ni kwa kiasi gani umeona utulivu ndani ya Simba haswa walipofungwa bao la mapema kabisa dakika ya 17, walivyofanya zile comeback, ni kwa kiasi gani umeona utulivu wao?
Ya, nafikiri kwanza ukitizama kwa kiasi kikubwa sana hata kwenye eneo la ulinzi tu unaweza ukaona kuna sifa za wachezaji ambao wanaonekana kuwa na hiyo ability ya kuwa na utulivu. Ukimwangalia Hamza by nature anavyocheza, utulivu wake unamwona tu ni mtu ambaye ametulia. Kamara unaweza ukaona huo utulivu. Mohamed Hussein amekuwa kwenye hizo situation kwa kiasi kikubwa, Shomari Kapombe. Kwa hiyo sio vitu vigeni. Nafikiri unaweza ukarejea hata kwenye mchezo dhidi ya Nkana kipindi kile kocha alipokuwa Patrick Aussems, situation ambayo ilitokea na matokeo yalimalizika kama unakumbuka, bao la kisigino la Chama lile. Alianza Mkude akafuata Kagere akamaliza Chama 3-1 dhidi ya Nkana. Walianza kufungwa wao Simba. Kwa hiyo nafikiri kwanza nimetaja baadhi ya wachezaji ambao kisifa hata ukiwatizama namna wanavyocheza kuna utulivu miongoni mwa wale walinzi. Then pia kuna watu ambao wamekuwa hapo na wamefanya, wanasema been there done that, watu kama kina Shomari, watu kama kina Mohamed Hussein kutanguliwa kwenye mchezo muhimu wa kufuzu makundi wakiwa kwa Mkapa sio kitu kigeni, kama ambavyo nimebainisha kwenye huo mfano wa Nkana. Then kuna wachezaji wengine ambao unawaona kwamba wana uwezo wa kutulia na kuweka mazingira sawa sawa. Kwa hiyo nafikiri hakikuwa ni kitu ambacho kingeweza kuwasumbua, lakini nikija kwenye context ya mchezo nafikiri kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kuwa kimepelea Simba walipokuwa na mpira hasa kwenye kipindi cha kwanza, nafikiri ni kasi Mwanaidi. Kidogo ile tempo ya kucheza ya Simba ilikuwa kama iko chini. Nafikiri kuna baadhi ya nyakati ambazo Simba walikuwa na commit wachezaji wengi mbele, lakini ni kama vile kile walichokuwa wanakifanya kilikuwa kinaonekana kwenye sura ya Tripoli. Yani
Ni kwamba walikuwa wakicheza kwa tahadhari, kama kumheshimu zaidi mpinzani,
kulikuwa kuna balance inatafutwa baina ya kutaka kuwa na tahadhari lakini pia kuogopa pengine kupoteza mpira kwenye maeneo ambayo ni hatari.
kwa sababu hata ukiangalia fouls ambazo zimefanyika kwa siku ya jana, upande wa pili umefanya fouls nyingi kuliko Simba.
Of course, na ni kwa sababu pia Simba walikuwa na umiliki wa ule mpira kwa kiasi kikubwa sana, lakini nafikiri pia kitu ambacho kilikuwa kimewapa faida nafikiri Simba ni kucommit wachezaji wengi mbele, lakini kuna ile kasi ambayo, kwa hiyo ile miili kuwa mingi manake ilikuwa inatamanisha Tripoli wao kuwa wanafika na kuwafanyia foul, lakini kuna namna kama kasi kidogo ilikuwa inaonekana haiko juu sana. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho pengine kilikuwa kinafanya kama vile mwafaka wa Simba kuonekana kama haukuwa sawa sawa. Lakini nafikiri nikija kwenye hoja ya kile ambacho Fadlu anakifanya, kwanza Fadlu ameiboresha timu katika namna ambavyo inazuia. Pengine labda nikimsaidia msikilizaji wetu Mr. Vebs, nikimpa comparison baina ya kile ambacho alikuwa anakifanya Robertihno na hichi ambacho kinaonekana chini ya Fadlu, japo time frame ziko tofauti. Tunazungumzia mwalimu ambaye alikaa muda mrefu, huyu tunamzungumzia kwa muda mfupi, lakini kwa kile ambacho amekifanya kwa muda mfupi. Nakumbuka msimu uliopita mpaka anakuja kufukuzwa Robertihno, kuna span ya mechi 8 mfululizo ambazo Simba walikuwa wanashinda, lakini ilikuwa lazima waruhusu goli. Kushinda au kusare, lakini ilikuwa lazima waruhusu na wao goli moja, moja, mawili, moja, walikuwa wanaruhusu sana. Lakini ukitazama Simba ya Fadlu, kumekuwa kuna mwafaka wao kuzuia vizuri sana, kufinya space kwa haraka sana, timu ikipoteza mpira kwenye fezi ya juu kabisa, kurudi kwa haraka kwenye maeneo. Low block yao inaonekana kuwa iko strong sana Simba. Nafikiri hata ukitizama goli la jana kiukweli kuna namna ilikuwa kama ni unfortunate kiukweli, kwa sababu ukimwangalia Che Malone kile kichwa kiukweli kingefika. Sema by the way, wakati kinaelekea kwenda kwenye mikono ya Kamara kikamgonga Hamza. Yaani kile kichwa kilikuwa kinaelekea mwelekeo ambao pengine goalkeeper angeweza kuuokota, lakini kitendo cha kwenda kumgonga Hamza kikaenda tena kikamwekea mpira kwenye sahani, mabululu, goli likapatikana. Kwa hiyo nafikiri ukitizama hata nature ya goli ambalo labda walifungwa kwenye mchezo ule wa kimashindano dhidi ya Young Africans, unaona pengine ilikuwa ni faida ya kukutana na timu ambayo inajuana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ukitoa hizo situation kiuzuiaji kwenye muundo wao wa kuzuia kunaonekana kuwa kuna mabadiliko. Then timu ikiwa na mpira, nafikiri niliwahi kubainisha Mwanaidi kwamba kuna hybrid, yani kuna mseto fulani kwenye namna ambavyo Simba wanacheza. Simba wanacheza katika design mbili, kuna muda wana possess, kuna muda wanakuwa direct. Na wanapokuwa direct nafikiri unaweza ukawa unaona kitu ambacho anakuwa wakati mwingine anakifanya Che Malone, mipira inakuwa ni mirefu sana, anapiga direct kwenda kwa Ateba. Tunaona sana hizo situation. Long balls kuna wakati wanakuwa direct sana, then kuna muda wanakuwa ni passing team, wanacheza sasa ule mpira. Kwa hiyo watu waelewe kwamba kuna mchanganyiko fulani wa namna ambavyo Simba anacheza. Kuna muda wanaugonga kweli, kuna muda Simba wanaweza kukushambulia kwa pasi moja tu, pasi kutoka kwa Che Malone. Na kwa sababu Che Malone niliwahi kubainisha hata kipindi anasajiliwa msimu uliopita na Simba, ana huo uwezo Wa kupiga hizo long pass, na tumeona hiyo silaha Fadlu akiitumia. Kuna pasi tu zinapigwa moja kwa moja na Ateba kisifa unamuona anaweza kuhold mpira vizuri. Kwa hiyo nafikiri ukilinganisha na kilichokuwa kinafanyika chini ya Robertinho, Robertinho ilikuwa ni possession possession full time, lakini Simba ya Fadlu ina mchanganyiko, kuna kupossess, kuna muda wanakuwa direct, then kiuzuiaji pia wameimarika zaidi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio tofauti ambayo naweza nikaibainisha kutokana na kile ambacho Fadlu amekifanya na kile ambacho Robertinho aliwahi kukifanya akiwa na Simba.
Yote kwa yote kitakwimu, jana Kibudi Mkandaji alikuwa na siku njema kazini, Anwar Binde.
Kabisa kabisa. Dribbles nyingi kawasumbua sana. Mipambano yake mingi ameishinda. Faulo nyingi kachezewa, kaweka kambani. Kwa hiyo unaweza ukaona upande wake ilikuwa ni watu wawili watatu waende kumzuia Kibu Kibude. Na pre-season kidogo alikuwa yuko down. Sasa hivi unamuona Kibu anarejea sasa kwenye zile shughuli zake za kila siku.
Aliposema CR7 ni mtoto Ahmed, kuna mtu nilimkumbuka aliwahi kusema Kibudi ni Ronaldo aliyekosa matunzo
Du. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa akiendelea alikuwa na haki kabisa kufanyika, eh?
kabisa.
Sasa basi tunaweka nukta, muda umekimbia kweli kweli, lakini si nukta ndo mwisho. Hata kesho pia ni siku inshallah, jioni pia ni wakati mwingine pia tunaelekea kunako International Volley na mengineyo ya kimataifa kutoka huko. Ricardo Momo, salama, karibu kazini.
Inter.